Kushindwa kumtunza mwana na wewe ukaniacha peke yangu, nateseka mwenyewe. Haina maana mabaya kwa Mola nikombe, japo nilipambana nikiamini itakuwa. Umeruhusu mnyonge, chozi linidondoke, furaha yangu umeidondosha, sana ni aiokote.
Feti mdogo wangu, jikaze, usilie sana.
Dada, siwezi.
Huu msiba ni wako.
Dada, siwezi.
Kumbuka kakako yuko ambaye na bado hajafika. Ndugu zako wengi hujawataarifu. Ukianza kulia nani atawapa taarifa Feti?
Dada, ndugu zangu mimi nitawaeleza nini?
Eh? Feti, jikaze.
Nitawaambia nini mimi?
Jikaze Feti, jikaze Feti mdogo wangu, jikaze, jikaze.
Watanielewa dada?
Pole mdogo wangu, pole.
Dada mwanangu mimi.
Pole Feti, usiseme hivyo Feti, pole. Kazi ya Mungu.
Dada mwanangu mimi jamani mimi.
Eh? Jikaze Feti mdogo wangu, jikaze, jikaze.
Dada.
Jikaze, kazi ya Mungu.
Dada, siwezi.
Kazi ya Mungu haina makosa Feti. Eh? Jikaze. Feti, wanisikia mdogo wangu? Wanisikia? Jikaze.
Siwezi mimi, siwezi.
Jitahidi. Jikaze mdogo wangu.
Mtoto jamani, mimi jamani, nimeumbuka mimi.
Feti. Feti, hebu tulia kwanza, hebu tulia kwanza. Hebu tulia kwanza.
Dada mwenzenu nimeumbuka.
Mama pole. Rafiki, inaonekana una machungu sana na msiba huu uliotokea. Vipi, unaweza ukaniambia una uhusiano gani?
Yaani nimeumia sana. Akeme ondo. Yaani rafiki, yule binti
Ndio.
nampenda sana.
Unampenda? Bado sijakuelewa. Una maana gani?
Rafiki, sijui hata nianzie wapi.
Popote pale wewe unaweza kaanzia tu ukatuambia tatizo ni nini.
Unajua
Tadeo, mimi sipendi wewe unanisimamisha hapa mara kwa mara. Wewe mwenyewe unajua mimi ni mtu wa design gani.
Naelewa. Kwani hofu yako nini? Alafu Beta, wewe si unajua hitaji la moyo wangu. Mwili wangu tayari ushakuwa na hitaji. Naomba unifanyie kwa wepesi.
Sawa, lakini si nishakwambia nikipata muda nitakuja.
Nifanyie kwa urahisi basi, maana mwili tayari inahitaji hitaji lake.
Mimi nishakuelewa. Nikipata muda nitakuja.
Sawa.
Aya, sawa.
Umaskini wangu, oh.
Shindwa kumtunza mwana na wewe ukaniacha peke yangu, nateseka mwenyewe.
Naomba nikuulize kitu. Hivi wanawake wana akili gani?
Kwani
Yaani wanaona kwamba wakizaa mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wanaona wamemaliza. Yaani bila kukaa kufikiria wala kuwaza na kuona kufanya vitu visivyokuwa na kichwa wala miguu. Yaani inamaanisha kwamba kutumia uzazi wa mpango. Yaani mimi nashindwa hata kuelewa.
ndugu yangu, unajua dunia ya sasa hivi, unajua kizazi cha wazazi wetu, kipindi hicho uzazi wa mpango ulikuwa hamna, lakini kwa sasa hivi hawa dada zetu wanatumia uzazi wa mpango kiasi ya kwamba hata akizaa mtoto mmoja ina maana hataki kuendelea tena. Kwa hiyo uzazi wa mpango sasa hivi ndio habari ya mjini kwa dada zetu.
Ni kweli unayoongea. Unajua mtu wewe unafanya kitu kwa kujielewa, kujitambua. Lakini mtu unafanya vitu kuto kujielewa wala kujitambua. Ndio inapelekea mpaka mambo yanakupo mangala mangala.
Unaona ndugu yetu juzi hapa Shabani wamegombana na mkewe. Kwa nini? Mkewe hataki kuzaa, anatumia uzazi wa mpango. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi, ili swala sasa hivi bwana imekuwa changamoto.
Unajua utandawazi wa sasa hivi umetuharibia sana dada zetu.
Ni kweli
Ndio maana inapelekea mpaka mambo yote yanakuwa hivi. Nashindwa hata kitu gani niseme. Hivi karne ya sasa hivi bila kuwa na mlongo wa familia hivi yanaenda kweli?
hayawezi enda, sababu familia ni bora.
Mambo shemu.
Poa.
Ndugu yangu, basi acha mimi nikuache.
Poa.
Napandisha juu kule.
Yaani watu wote tutaelekea huko huko.
Mwenyezi Mungu amepanga hili ambalo lilitokea. Na kuomba mwanangu nyamaza.
Dada, nisaidieni. Baba, naomba nisaidie.
Nimekubali mwanangu, mimi nitakusaidia.
Baba, nisaidie.
Sawa, nitakusaidia.
Baba, hujui.
Eh? Sijui nini tena? Kwani kuna sichokijua mimi? Hebu niambie basi. Usiogope, niambie.
Poa, baadaye.
Tutakutana usiku.
Baridi.
Shem, karibu.
Mbona machozi?
Tadeo, na haki ya kulia. Moyo wangu umetawaliwa sana na hofu. Namhofia shangazi. Sijui nini atafanya pindi atakapojua ukweli.
Shangazi umemfanyaje?
Tadeo, nakupenda na unanipenda, ila tayari tushakosea, na hivi tayari ninavyokuambia mimi na mimba yako.
Hongera.
Tadeo, lakini si unajua kwamba mimi ni mwanafunzi?
Najua,
Kwa hiyo ulikuwa umefanya kusudi.
lakini furaha yangu ilikuwa kumpata mtoto. Unajua Beta, nikienda nyumbani kule na wazazi wangu wakisikia wewe una mimba watafurahi sana. Akeng'ida wabo yeyo ang'ida naleng. Kwa hiyo Beta, naomba usitoe hiyo mimba, mimi nipo pamoja na wewe.
Unainuka unaondoka.
Hii ndio ilikuwa kauli yangu ya mwisho. Nilimsihi asifanye jambo lile, lakini nahisi hajafanya yeye.
Usawa huu unampa mwanafunzi mimba. Hivi serikali itakapojua Unafikiri itakuchukuliaje?
Unajua sasa hivi serikali ukishampa mwanafunzi mimba miaka 30 jela. Kakaangu, mbona unafanya mambo kama hayo? Lakini mapenzi yapo tu.
Hivi ndugu yangu, ni mapenzi gani hapo kutembea na mali ya serikali? Yule ni mwanafunzi na anahitaji kusoma, ana ndoto zake yule. Ona sasa ushamkosesha ndoto zake, utazitimiza wewe? Haya sasa, miaka 30 hiyo inakusubiri.
Lakini amepuuza maneno yangu. Kwa jinsi ninavyomjua mpenzi wangu, hawezi kufanya vile.
Vipi binti yangu? Mbona kama unalia? Shida ni nini?
Hamna kitu.
Hamna shida, kati macho yako yanaonyesha kabisa kama una tatizo.
Hamna kitu.
Hamna shida. Hebu niambie mwanangu, mimi si ndo shangazi yako? Mimi si ndo baba yako? Hivi ukiwa na tatizo nani wa kukusaidia kama sio mimi? Eh? Sasa leo unakuja unapata na jambo unashindwa kuniambia mimi shangazi yako au kunishirikisha. Eh? Nia na makusudi yako ni nini yani? Hauna shida sawa. Ehe, na hii mimba ni ya nani? Eh? Hiyo mimba ni ya nani? Humu ndani tunaishi wawili tu, mimi na wewe. Kwa hiyo unataka kuniambia hiyo mimba ni ya kwangu? Utaki kuniambia hiyo mimba ni ya nani eh? Utaniambia hiyo mimba ni ya nani? Hivi kabla hujafanya hayo mambo yako, ushae kunifikiria mimi hata siku moja? Eh? Ushae kuwaza kusema shangazi anapitia magumu gani kunisomesha mimi? Eh? Naongea na wewe. Ulishawahi kuwaza hata siku moja? Ushawahi kunianzia mimi hata siku moja? Binti yangu, nionee huruma mimi shangazi yako. Napitia mambo mengi ili upate kusoma wewe. Mambo mazito sana mimi napitia, nabaki naumia nayo moyoni, hili tu mwanangu upate kusoma. Hiyo ndo fadhila eh? Hayo ndo malipo yangu eh? Naongea na wewe.
Umaskini wangu, oh, oh, kushindwa kumtunza mwana na wewe ukaniacha peke yangu, nateseka mwenyewe.
Bila shaka nadhani umeshanielewa juu ya kile tulichokizungumza jana kati ya shule na mimba.
Nishakuelewa shangazi, maana hofu yangu kubwa kwa hiki ninachokifanya, maana sikutegemea kuwa hivi, imetokea kama bahati mbaya.
Vipi, zile dawa umeshameza?
Nishameza shangazi.
Kwa nini leo sasa usiende shule? Maana nina hofu pindi itaonekana majibu ya hizo dawa.
Shangazi, acha tu mimi niende, maana mimi mwenyewe napenda shule. Najua hiki nilichokifanya imekuwa tu kama bahati mbaya, isipokuwa nikiona utofauti wowote naweza nikarudi.
Sawa.
Oh, kushindwa kumtunza mwana na wewe ukaniacha peke yangu, nateseka mwenyewe. Haina maana mabaya kwa Mola nikombe, japo nilipambana nikiamini itakuwa. Umeruhusu mnyonge, chozi linidondoke, furaha yangu umeidondosha, sana ni aiokote.
Mwanaume ambaye maamuzi magumu kiasi hicho, mtoto baada ya kutoa mimba. Eh? Kamwambia ni kakako. Yako utamweleza nini Feti? Eh? Jumbe. Jumbe.
Mama, unajua ulichokifanya si kizuri. Kumtoa mtoto mimba. Alafu yule mwanafunzi.
Mama Samia amesema watoto wazae warudi shuleni. Kwani usingemwacha azae mtoto?
Na amekupeni kipaumbele sana nyinyi wanawake. Leo unadiriki kufanya jambo kama hili. Yeah? Ulijuaje baadaye huyo mtoto angezaliwa kama endapo angekusaidia hata wewe mwenyewe? Lakini leo umediriki kutoa mimba. Je? Yeah? Mama Samia kama anasikia swala kama hilo, basi kifungo cha maisha.
Alikuwa anazaliwa ni mtu, alikuwa azaliwi mnyama. Feti. Feti unaenda jela. Feti unaenda jela. Feti unafungwa Feti.
Hilo ni kosa la jinai. Ujue serikali itakuchukulia hatua za kisheria ulichokifanya.